Safi safi.
Nasikia clip yako inatamba sana kutokana na Mlete Mzungu. Hii kwanza wewe unaipokea vipi?
Ya, ni mwitikio wa mashabiki kwenye kufurahia jambo lao. Kwa hiyo mimi binafsi najivunia kuona kwamba jambo ambalo tumelianzisha limekuwa kubwa na watu wanafurahia. Kila wakikatiza mahala wanasikia hatujamaliza, mlete mzungu, hatujamaliza. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho kinanipa faraja kubwa kuona kwamba jamii imeitika kile ambacho nimwanzishia.
Mnaenda kucheza mchezo ujao na Dodoma Jiji, mmetoka kucheza michezo ya kirafiki miwili. Pumzi ya moto itaendelea kwa Dodoma?
Ya, pumzi ya moto tumetoka kuikoki na kuiongezea moto visiwani Zanzibar. Tumepata mechi mbili za kirafiki visiwani Zanzibar ambazo zimetusaidia pakubwa katika kuboresha timu yetu. Mechi dhidi ya Malindi, mechi dhidi ya Kipanga ni aina ya mechi ambazo unazihitaji kwa ajili ya kujitengeneza zaidi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu mechi hizi mbili zimekuwa na mafanikio makubwa na matokeo yake yataonekana tarehe 2 dhidi ya Dodoma Jiji, lakini vile vile dhidi ya Primeiro de Agosto.
Mashabiki wana wasiwasi kutokana na taarifa ya Dejan. Yeye aliomba mkataba uvunjwe, lakini uongozi wa Simba pia kuna leno ambao umelitoa. Unawaambia nini kutokana na hichi ambacho kipo mbele?
Kwanza huwezi kumlazimisha mchezaji ambaye hataki kuitumikia klabu yako. Na Dejan tafsiri yake ni kwamba hataki kuendelea kubaki Simba Sports Club, lakini ziko taratibu za kufuata ili kuvunja mkataba, na ndicho ambacho Dejan hajakifuata. Kwa hiyo sisi kama Simba tunaitaka kufuata njia sahihi, njia stahiki, ili kila mmoja aondoke kwa amani akiachana na mwenzie, tofauti na njia ambayo ameitumia yeye ya kutoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Hata kama kuna kitu hakiko sawa, lakini bado kuna taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa ili mkataba kuvunjika. Sasa sisi kama Simba kauli yetu ni kwamba tunakwenda kufuata njia stahiki ili mkataba uvunjwe, kila mmoja aondoke aachane na mwenzie kukiwa kumefuatwa procedure zote sahihi.
Mnaelekea katika michuano ya kimataifa. Ali Kamwe ni rafiki yako, amepata ofisa habari wa Yanga, lakini leo kwenye moja interview aliulizwa kuhusiana na kwako wewe kufanya promo kupitia kwenye matawi mbalimbali, lakini pia kwa mashabiki kwenda Magala, kwenda wapi, akasema anaipenda ujio wako ambao umeufanya hivyo, lakini akasema anaweza akakusapoti pia wewe labda kukupa fursa ili kufanya promo kwa ajili ya kuweza kujaza uwanjani. Unazungumzia vipi ujio wa Ali? Kuna kitu ambacho kileta kutokana na vijana wengi sasa hivi kushikilia kwenye uongozi mbalimbali kutokana na aina ya kazi ambazo wanazofanya.
Mimi namwamini na najua atafanya kazi bora, atafanya kazi nzuri, sina mashaka naye, ni mbunifu, bado ana nguvu. Naamini ataisaidia pakubwa taasisi yake. Kwa hiyo tumpe muda, tumwachie afanye kazi yake. Naamini wamempima waajiri wake, wameona ya kwamba anaweza kuisaidia timu yake, anaweza kuisaidia taasisi yake. Tumwache afanye kazi kwa kile ambacho wenye timu yake wanakihitaji kutoka kwake.
Cha mwisho Ahmed, zungumza na mashabiki wa Simba. Wengi hawafahamu kama kuna mechi ambayo inachezwa Jumapili dhidi ya Dodoma kutokana na ratiba ilivyopanguliwa. Mchezo utakuwa saa ngapi? Utakuwa katika uwanja gani? Lakini pia unawaambia nini?
Mechi yetu ya ligi kuu ya NBC round ya 5 itakuwa ni tarehe 2 saa 1 kamili usiku kuna dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Mimi niwaombe na niwaambie na niwaite wana Simba tukutane hapo uwanjani kwa ajili ya mchezo huo. Ni mechi muhimu kwa upande wetu kwa ajili ya kuendeleza lindi la ushindi. Ni mechi muhimu kwa ajili ya kuendelea kupambana kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ni mechi muhimu kwa ajili ya kutengeneza morali kuelekea michuano ya kimataifa. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, mechi iko siku nzuri, siku ya Jumapili, siku ya mapumziko. Hakuna Simba bila mashabiki. Kwa hiyo tuje kwa wingi uwanjani, tusichague mechi. Kila mechi ambayo Simba anacheza ni muhimu mashabiki wakaja uwanjani. Tuwe kama mashabiki wa Zanzibar. Mechi ya kwanza dhidi ya Malindi, mashabiki wakaja uwanjani kwa wingi. Mechi ya pili dhidi ya Kipanga, mashabiki wakaja kwa wingi uwanjani. Hawakuangalia wanacheza na timu gani, wameangalia Simba anacheza Uwanjani. Kwa hiyo dhidi ya Dodoma Jiji wenyewe wajue tu kama Simba yuko uwanjani, waje watupe sapoti, tupate ushindi, tuendelee na vita yetu.
Nikushukuru sana Semaji.
Asante.